Mchungaji Subira Mitimingi anaendelea kufundisha Color Psychology akianzia na rangi nyeupe.
Tunakuja white. White ndio hawa hapa. White means purity. Kisafi, kitu kisafi, purity. Yaani kitu kilichotakaswa. Nyie mnatakiwa muwe na usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyie ua rozi ambalo ni white, muwe na usafi wa moyo. Tutasoma katika Mathayo 5 mstari wa 8. Mathayo 5 mstari wa 8. Tunataka ionekane purity kwenu. Kwenu kusiwe na uhasama. Muwe safi ndani ya moyo. Mbona mna chuki ndani ya moyo? Mbona mnazira hamwendi hata kanisani? Ndani ya moyo kusiwe na mawaa. Ndani ya moyo kuwe safi. Wasio safi ndani ya moyo hakuna kumuona Mungu. Ndani ya mioyo yenu tunategemea tuone usafi. Tuone purity. Purity ni mtu ambaye hajaguswa eti. Yaani mtu ambaye hajaguswa na mwanaume. Yuko purity, si ndio eh? Safi, nyeupe. Yaani hata kadoa hakapo. Ndicho tunatakiwa tukione kwenu. Lakini mbona tunaona mioyo michafu imejaa giza ndani? Mbona tunaona burning out ndani yenu? Yatupasa tunatakiwa tuwe na mioyo safi. Mioyo yetu iwe safi, watu wa white. Haleluya. Maana hatutamuona Mungu tusipokuwa na usafi wa moyo. Amen. Sio usafi tu wa mazingira nilisema. Sio usafi wa usoni tu na kalipsiki kama haka nimekapaka. Usafi ndani ya moyo. Heri wenye moyo safi, maana hao watafanyaje? Watamwona Mungu. Wenzetu. Wenzetu. Hey. Wenzetu jamani. Watamwona Mungu. Unao au ndio utaachwa? Asante. Papo hakuna eh? Kuna papo? Ah, kuna papo iko hapo? Ah. Ah. Nilisema sio papo wawe peke yao. Nilisema maruni ndio waingie hapo. Okay. Sasa basi, kala ya papo. Kala ya papo, we can say wonders. Papo ni zambarau. Tunaweza tukasema ni wonders. Yaani ni ya maajabu, hata kama haipo popote pale ilipo. Labda utaanza kuipenda nikikufundishia leo. Ni ya maajabu, yani kala hii inatenda maajabu. Tunaona wakati wa Pasaka, kwa nini wanapenda kupamba papo? Hivi mnajua kwa nini? Kwa nini wanapenda kupamba pamba hivi papo? Hivi ni wakati wa nani? Wa Pasaka eh? Wa Pasaka wanapamba papo kwa sababu ni rangi ya wa maajabu. Yesu alipofufuka yalikuwa ni maajabu. Watu wote walishangaa wakashituka na kuogopa. Haijawahi kutokea. Tetemeko kubwa lilitokea kwa sababu mwanaume kafufuka. Amen. Kwa hiyo hii ni rangi ya maajabu. Kazi zake ni za ajabu ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasema loyalty, yani iko unique. Kwanza kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa unique, lakini kufufuka kwake pia kulikuwa unique, si ndio? Wote walimkataa. Anapiga hodi hapa, Mariamu amechoka kama nilivyokuwa nimechoka mimi. Kila mama samahani, Yusufu samahani na mke wako, kumejaa wageni. Anaenda kumejaa wageni, anaenda kumejaa wageni. Kulikuwa ni kwa ajabu. Lakini alizaliwa mtoto mwanaume. Utasoma katika Isaya 8 mstari wa 18. Tu ishara na ajabu, sio watu wa kawaida. Ishara za ajabu zinazotoka kwa Mnazareti mwenyewe. Ndivyo tulivyo. Amen. Hey, wewe ni wa ishara na maajabu, sio mtu wa kawaida. Huyo ni purple. Green. Kuna green hapa tulipata? Tulipata hawa hapa. Si ndio? Green yani maana yake uzao, mahali penye rutuba. Amen. Naomba tusome Zaburi ya 92. Watastawi katika nyua za Bwana, watazaa matunda hata wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Yani siku zote hawatakauka, majani yao yatakuwa na ubichi. Hao ni wakina nani? Wakina green hao. Sasa tunayaona hayo kwenu? Yapo hayo kwenu? Mbona tunaona ukavu ukavu? Ubichi unatakiwa uanzie hapa, Roho Mtakatifu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye haki yangu atastawi kama mtende. Haleluya. Mmesikia watu wa green? Kwa hiyo naomba, unajua napoyafundisha haya, natamani kila mtu ashike ya kwamba hii ndio anatakiwa awe. Ndivyo anatakiwa awe. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Mtende ni mti ambao haukauki, unakaa jangwani. Hata kama kuwe na janga kali, majani yake hayakauki, yapo yanaendelea kuwa kibichi. We kweli yaje majaribu hapo kweli utaendelea kuwa mbichi wewe? Au ndio kwanza utakimbia futi 20? Umekosa tu kula usiku mmoja, unakimbia unamwacha Yesu, wakati hapa kuna sifa njema imepewa. Haleluya. Amesema watazaa matunda hata uzeeni. Mzae matunda hata uzeeni. Ndicho kinatakiwa kionekane kwenu. Amen. Mnaandika wote huko, sio waandike wenyewe afu wewe uliandiki. Si tuko wote bustanini na mwagiliaji ni Yesu. Haya ninayofundisha, hata kama huyu si ni rose ya green, wewe ni rose ya nyekundu, wewe ni rose ya white, wewe ni rose ya yellow, mko bustani moja. Mnaona maua yanavyopendeza, green inavyopendezesha. Haleluya. Tunamwona green nani pink pale. Kwa wote hawa haya yanawahusu. Twende kwenye pinki sasa. Pinki means peace. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema amani. Palipo na amani, watu wenye amani inaambatana na haki. Jamani, tunaona watu wa peace hapo. Palipo na amani panatakiwa pawepo peace. Kuna amani kweli huko? Kunatakiwa kuwepo haki. Anasema katika neno, haki huinua taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Haki yenu itasababisha mpaka taifa liinuliwe. Yaani nyie mtakuwa wasababishaji kwa ajili ya kutenda haki tu, mtasababisha kuliinua taifa. Ukisoma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 9 inasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Palipo na amani kuna upatanishi. Palipo na amani kuna usuluhisho. Mmekuwa suluhisho kweli hapo? Kuna suluhisho linaonekana hapo? Nyie kweli kuna watu wangapi mmewapatanisha? Au ndio mnafarakanisha, mnagombanisha kweli kweli? Palipo na amani pana usuluhishi. Watu wakigombana wamefarakana huko, nyie ndio mnatakiwa muwe wasuluhishi, maana nyie ndio waleta amani, nyie ndio mnaleta haki, mnawaita hawa na hawa. Yaani itakiwa nyie tena mkasomee sheria kabisa. Haki huinua taifa. Dhambi ni aibu ya watu wao wote. Mmesikia kundi hilo, hamtakiwi kutenda dhambi, mtatuaibisha taifa, mtamwaibisha hata rais wetu John Pombe Magufuli kwa ajili ya dhambi zenu. Haitakiwi dhambi itaje kwako wewe kama binti wa Kingdom of God Roses. Dhambi haitakiwi itaje kwako, maana wewe unainua taifa. Utakapotenda haki unaliinua taifa. Haleluya. Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu. Hata nchi nyingine watatuzomea kwa sababu ya watu wachache wanaotenda dhambi. Dhambi isitaje kwenu. Dhambi isitaje kwenu. Haleluya. Nyie mnatakiwa muwe ni watu wenye haki ambao mtakaoweza kuliinua taifa na kulisababisha taifa likajengwa. Uovu usitajwe kwenu, mabaya yasitajwe kwenu, kwa sababu haki huinua taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyie mnatakiwa mfike katika wanandoa walioumizana, mlete amani. Au nyie ndio mnakuwa wa kwanza kuvunja amani? Haleluya. Tunaenda kwenye kala ya blue. Kala ya blue means cool. Yani it's cool. Yani cool. Vijana wanasema cool. Cool. Alafu wanaenda hivi cool. Wa vijana cool. Cool. Lakini ni kala yenye utulivu. Utulivu tuli tuli tuli. Haijalishi ni nini wanachopitia, ni sehemu yenye utulivu. Shwari. Hata kama kuna maumivu, hata kama kuna mateso, utulivu upo. Amen. Hii kala ina tunda la Roho, ina kiasi, ina utulivu, ina upole, ina uvumilivu, lakini hii kala ina unyenyekevu ndani yake. Unyenyekevu tunauona ndani ya kala hii.
Yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.